Miliki ubunifu iko imegawanyika katika makundi mbalimbali, hasa makundi ya miliki bunifu yako katika nyanja mbili. Nyanja ya kwanza ni kundi la miliki bunifu ambazo zinalindwa na sheria kwa kuisajili. Mathalan, sheria zote ambazo zinasimamiwa hapa BRELA, ulinzi wake ni mpaka isajiliwe. Sheria kama hizo ambazo nasema aina za miliki bunifu hizo wanaziita industrial property ambazo zinajumuisha na bunifu za viwandani na vile vile hata mambo ya kilimo. Then, kundi la pili la miliki bunifu ni lile kundi la tunasema haki nakili. Haki nakili kwa maana nyingine ni copyright, na copyright ni sheria ambayo kwetu Tanzania iko inasimamiwa na COSOTA. Liko kundi la tatu la miliki bunifu ambalo halijawa rasmi kwa sababu bado liko katika mazungumzo ya kidunia kupitia shirika la miliki bunifu la dunia linaitwa au WIPO, World Intellectual Property Organization. Kundi hili la miliki bunifu bado halijajulikana liko katika zile miliki bunifu zinazotakiwa kusajiliwa au liko katika zile sheria za miliki nakili au copyright. Hapa kwetu kwa mfano tiba asilia. Nafikiri kila mtu anajua tiba asilia. Kwa sababu nao wale ni wanaleta, wanagundua, wanavumbua, na sasa namna ya kuwatambua bado haijajulikana wanaweza kutambuliwakaje. Watunzi kwa mfano wa riwaya hizi simulizi kwa maana wale kwa mfano wazee wanazungumzia zile nini zile, ile, anatoa nini zile nita hadithi zile, sawa, simulizi zile kwamba babu anatusimulia kitu fulani. Wale sasa haijajulikana kwamba wako katika kundi gani. Kwa hilo nalo ile kundi sitaweza kwa sababu bado liko katika mazungumzo ya kidunia.
BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako.